Usajili ufanyike, sisi hatutaki mchezo. Kila siku tukiwa tunaongea MGABO hapa station waga anaongea usajili wa kuifunga Simba, usajili wa kuchukua hii kombe. Sisi hatutaki porojo, sisi ni wanampira, au sio bana?
Lakini kuna vijana wametambulishwa na Yanga.
Lini? Mbona mimi sijasikia? Wewe umesikia wapi kama wametambulishwa?
Nimeona kwenye peji za Yanga wamewatambulisha vijana.
Ndio zipo, lakini nakwambia siku ya mwananchi hapo nataka unielewe. Siku ya mwananchi ya kutangaza, au sio bana? Eh bana, fulana naita fulani, huyu mchezaji wa Yanga, ndio utambulisho. Lakini unayosikia anatambulisha au ni magazeti. Utambulisho wa Yanga bado unasikia, au sio bana? Wachezaji tunawafahamu, walioondoka tunawafahamu. Tusubiri siku ikifika, nani kasajiliwa na nani kaachwa, au sio bana? Ndio maana tumepiga kelele mpaka sasa hivi. Tunasikia watu wengi, tunasikia wachezaji ambao ni wa kimataifa grade A tunaiona kama inasajiliwa Yanga, lakini tunaomba usajili wa Yanga usio sasa hivi wa magumashi, au sio bana? Kama mwaka jana, mwaka jana uliona utambulisho kama hivi hivi, nyimbo ziliimbwa, anakuja sijui fundi wa mpira, anakuja nani, hatimaye katika usajili wa Yanga unaona kilichotokea, tumepata mtu mmoja tu, au sio bana? Yule dogo tu katika wasajili 18. Lazima sisi tunaongea kimpira, au sio bana? Tunaomba huyu kiongozi aangalie tunakwenda wapi na tunarudi wapi, sijui kama mnanielewa. Sisi hatutaki kurudi nyuma, tunataka kwenda mbele. Kwa hiyo tunachokitaka, tunataka Yanga iwe Yanga, au sio bana? Kila mtu akiulizia Yanga, hii ni Yanga kweli, au sio bana? Lakini unachofanya hivyo na kuomba kidogo, unasema kuna mtu kasajiliwa. Hapana, haya mambo ya sijui nini, mambo ya kwenda karibuni, sisi hatutaki. Tunataka ujumbe umfikie njiani ya halisi, aache mambo ya uongo eti kasajili kasajili. Mwaka jana wamemuingiza watu mkenge.
Kwa hiyo siku yenyewe ni ile siku ya wananchi ambayo tutawaona pale.
Ndio mimi nitalizika fulani kasajiliwa kwa Yanga na iwe Yanga, au sio bana? Sio ya maneno maneno ya watu. Nani umesikia amemtangaza? Mbona hilo na ukatalia? Hakuna mtu aliyesajiliwa Yanga. Haya yote ni yaani ukisema watu waliosajiliwa sasa hivi nikiangalia kwa page na waliosajiliwa wanafika hadi 90. Kwa hiyo pale kuna mtu karuhusu watu wasajiliwe 90.
Hapana.
Kwa hiyo tusubirie siku ikifika wachezaji wa Yanga waliosajiliwa tutawaona, tuangalie kama wataisaidia timu kimataifa.
Na pia tumeona mmesajili benchi la ufundi, benchi ambalo lina majina magumu sana. Hii kwenu inawapa motisha gani kuelekea msimu ujao kwenye kupambana kwenye vikombe vikubwa?
Hapo kweli, hapo ndo ndio unajua injinia sio kama upande wa pili. Injinia Hersi waga anajitahidi kuwasikiliza mashabiki na wanachama na watu wa mpira, au sio bana? Mpaka sasa hivi kilio chako tulitangaza bwana, tunaomba, tumechoka kufikia hii hatua ya hata makundi nini hatufiki. Sasa hivi tunataka nusu au fainali. Kwa hiyo tunataka utuletee watu. Kwa hiyo ndio maana benchi la ufundi limekuja. Umeona yule kocha ambaye amekuja, yule kocha ujue kasomea Barcelona yule. Yule kamfundisha yule dogo yule nani aliyechukua kombe la dunia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaona kitakachotokea, au sio bana? Ndio maana yule alikuwa katika timu, maana kombe faili zote zipo. Kwa hiyo wasimchagulie, tunachoomba. Hao viongozi wa Yanga sijui injinia, tumepata mchezaji fulani wanamletea, hapana, wamwache kwanza kocha kwanza kiklabu ndiye anachagua, wamwache achague wachezaji, hata akishindwa ashinde mwenyewe. Kwa hiyo tunaomba pale achague mwenyewe ili timu iweze kusonga mbele, tucheze fainali klabu bingwa.
Na pia tumeona mmemleta mtu ambaye ni special kabisa kwenye mipira ile ya kona, mipira ya kutenga. Maana tumeona Young Africans kwa msimu uliopita mnapata kona nyingi, lakini hazifui dafu, yani hazitoi matokeo.
Ndio maana nimekwambia sasa hivi Yanga ilipofikia ni hatari, sio bana? Ndio maana asilimia kubwa tulipata kona nyingi, tulipata mipira ya kutenga mingi, lakini haikuzaa matunda. Kwa hiyo ndo tukamwambia viongozi wetu, mnaangalia hali ilivyo, angalia magoli tuliyokosa, mtu supeswa wa kufundisha mpira ya kutenga na kona hamna. Na sasa hivi sasa ndo tumeletewa mtu ambaye yuko hatari supesho. E bana, tunaomba hii kona upindishe, tunaomba hii kona iwe hivi. Kwa hiyo sasa hivi mambo yatakuwa mazuri, tumeletea fundi wa mpira ambaye anacheza kona na kila kitu. Kwa hiyo tusabirie mazuri Yanga, mambo yatakuwa mazuri. Mwana Yanga yote aliyo popote alipo awe na furaha kwa klabu bingwa fainali tunacheza.
Na pia tumemsikia msemaji wenu Ally Kamwe akisema kuwa msimu huu mnaijenga timu yenu, sio kama msimu uliopita ambao mlikuwa mnaboresha kikosi. Hili kwenu lipoje? Maana kusema hivyo ina maana lolote linaweza likatokea hapa.
Ya, lolote linaweza kutokea, lakini nikwambie sio kusema eti tunaijenga timu. Mpaka mwaka jana, mwaka juzi, hilo ndio tulikuwa tunalia. Kwa nini nakuaje? Au sio bana? Yanga mbona anachukua vikombe mara tano mara sita, lakini klabu bingwa anafanyaje? Ndio tukachukua, au sio bana?
Hii Yanga wa viongozi wote kina injinia kina nani au kina Ally Kamwe, hii Yanga wameikuta kuna wazee, au sio bana? Na bado waliiacha. Kwa hiyo Yanga sio ya mtu, ni ya watu. Sasa hivi akitukosea lolote tutakaloamua wasije tukalaumu, au sio bana? Sisi tunataka furaha. Sisi wanachama na wanayanga, furaha yetu ni kutaka timu isonge mbele na ipate ushindi, ijulikane kimataifa, sio ijulikane hapa Tanzania, au sio bana? Kwa hiyo ndio maana unasema mwaka huu amesikia kila oni la mshabiki, amesikia kila oni la mwananchi, na ndio maana tumeomba hapo walipo wazungukie matawi yote, au sio bana? Kuna tawi la Karume, kuna tawi la Mwembe Yanga, kuna tawi la Morogoro, kuna tawi yani popote palipo kwenye wazee. Sio wanagumbatia wazee wanakaa pale karibuni tu bila kazi yoyote. Sinaliongea, unakuta mtu hana issue yoyote pale tayari. Tunapopambana hivi Yanga isonge mbele, wenyewe ndio wanajisifu, hey, Yanga tumefanya hivi. Hapana, azungukia onene. Unajua umoja ni nguvu, au sio bana? Tusio upande upili, mmoja analeta mchezaji, mmoja analeta mchezaji, huyu asipofanya vitu analaumu kwa nini kamleta. Hapana, anayesajili ni mtu mmoja, ila ushirikiano wa maoni upe bana, angalia yule mtu ana CV gani, ana season gani, ndio mambo yanaenda, au sio bana? Kwa hiyo kocha amwangalie huyu anafaa, huyu hafai, na maana akishindwa, na maana kocha ndio ameshindwa. Lakini ukimuelekeza, eba kocha fanya hivi, ukimuelekeza timu itasonga mbele. Hapana, angalia Barcelona, angalia popote pale, kocha ndio anahitaji watu. Ukitaka niende mbele, naomba fulani na fulani, au sio bana? Kusajili watu 18 20 sio solution. Kusajili watu 7 8, lakini iwe grade A. Ukikosea kidogo iwe grade B, mazuri utayaona.
Kwa hiyo na wao Young Africans waangalie wale watu ambao wanawapa ushauri mzuri na pia wapitie kwenye matawi ambayo kama unasema waje kupata mawili matatu ambayo yanaweza kainua Young Africans.
Unajua kwenye umoja kuna nguvu, au sio bwana? Umoja kama kuna nguvu, unapochukua maoni ya watu kwenye matawi na wazee wanasemaje, unachagua lile lililo bovu unaliweka pembeni, lile ambalo linaweza kukusaidia tayari na kupanua akili, basi ndio tayari tunasonga mbele. Kwa hiyo injinia na viongozi wake waangalie wazee hapa pembeni, sio wakalie pale pale, fulani imempeleka. Zungukia matawi yote ambao unakuta wana nguvu kwa hapa Tanzania, wakiwaweka pamoja na kuweka ushirikiano, basi lazima mambo mazuri ndani ya Yanga yatakuwepo na ushindi utakuwa mkubwa sana, na ulimwengu sio Afrika, ulimwengu utashangaa.
Na kwa upande wa watani zenu baadhi wanasema kuwa kama Ally Kamwe amesema kuwa mnajenga timu, hivyo basi wao watajiandaa kwa ajili ya kubeba ubingwa wa ligi kuu.
Kwa upande mimi, upande wa pili siwezi kuzungumzia no comedy, wale ni timu yao, au sio bwana, na walivyo, au sio bwana, kwa sababu mimi nazungumzia kwanza timu yangu, tuangalie tunaendelea vipi, inatufaa furaha gani, au sio bwana. Klabu bingwa, unajua timu zote waga, mimi naongelea timu zote, Yanga, Azam, Simba, Singida, wanapofanya vizuri kwanza wanafusia washabiki wako na marafiki yako, lakini kuna heshima wanaileta ndani ya nchi. Ndio maana unakuta mama yetu ambayo ndio rais anapotupiga pushi, anapotushabikia, anatuongezea mpaka uwaga anatoa goli goli moja, yani ni amsha amsha ili tuweze kujitambua, lakini bado, au sio bana? Kwa hiyo Simba inaposajili vizuri kupambana, au sio bana, na washabiki wake ni vizuri, lakini kuna kitu inaleta ndani ya nchi na kuna heshima inakuwepo. Kwa hiyo na wenyewe nashukuru wasajili vizuri ili waweze kupambana, wasije wakasema kwa vile Yanga kila siku anatugeuza kama samaki, ngoja tusajili ili tumfunge Yanga na mwaka huu tuchukue ubingwa. Hapana, wasajili ili waweze kupambana mbele, baadaye wasikalie sisi tumefika robo robo. Hapana, kuna timu hizi ikifika nusu hata kocha wanamfukuza. Kuna timu kama timu wakifanya hivyo timu wanaifukuza, wewe unashabikia tunafika robo, ndio maana tuendelee, au sio bana? Kwa hiyo nawasihi hata wenzetu wafike mbele, wasajili ili baadaye waiheshimishe timu yetu.
Mimi nikushukuru sana.
Haya, nashukuru tuko pamoja, asante sana.